Kwa shoga yangu, umenitoa kule kote nyumbani kumbe unaniita kwa huyo mpuzi.
Usimuite mpuzi, yule ni mwanaume wako. Nimekuleta hapa ili mpatane naye. Kwa hiyo acha kujivunga kabisa. Wala usijikute kwamba una hasira wakati moyo unataka.
Unajua nilikuwa na kazi gani nyumbani? Na ningelijua laiti kama unaniita kwa huyo mpuzi nisingekuja.
Sikiliza shogangu, nikwambie kitu. Wanaume sasa hivi ni wachache. Ukimpata unatakiwa kushikilia. Acha kujikuta unajua sana wakati maisha yenyewe ndio kama haya. Mtu ukimpata anayekuhudumia, mshikilie. Bwanako anakuhudumia na anakujali. Alafu nataka utoke hapo uende wapi? Utapata mwanaume mwingine wapi?
Kwa mwanamume gani?
Acha hizo. Naomba twende mkazungumze myamalize. Shogangu, mimi sitaki kukuona ukiwa hivyo. Unaelewa eh? Sitaki kuwaona mnagombana na bwana wako, sijui mmenuniana siku nyingi vile, sijui nini. Naomba ukazungumze naye mpatane. Wala sina mambo mengi. Hebu acha kujikuta unaweza. Twende ukazungumze naye bana. Shemu, habari?
Washe vipi?
Safi za mida.
Ishi.
Nimekuletea mtu wako huyo hapa. Nataka mzungumze myamalize. Nasma, sogea bana hapa na wewe. Mwangalie bwana wako. Punguza kununa bana, so fair. Shem, shogangu Nasma, mimi nimewaita pamoja hapa ili mmalize tofauti zenu. Sitaki kuona mkiwa hivi. Nyie wote mnapendana, ila mmefanya kununiana tu. Mapenzi hayaendi hivyo. Mnapokosana inatakiwa mweke mambo sawa. Muelewane. Nasma, unakaa mpweke sana nyumbani. Kwa hiyo lengo la kukuleta hapa ni umalize tofauti yako na bwana wako. Unaelewa eh? Shemwe, naomba mzungumze. Naomba muelewane. Acheni hivyo visilani. Naomba msikae mkinuniana tena. Mimi sipendi. Sasa mbona mmekaliana kimya? Simuongee au mnaniogopa mimi? Mnanionea aibu? Mimi ni binadamu. Au basi nitawapisha basi muongee. Mkimaliza nitakuja. Nikiwa narudi hapa nadhani mtakuwa mmeweka mambo sawa. Nasma, msogelee Shem.
Mambo.
Poa.
Mbona ulikuwa unipigie simu?
Kwani uliwahi kupiga mimi nikashindwa kupokea simu yako?
Basi sawa, yaishi hayo. Ila kusema ukweli tu mpenzi wangu Mgalatia, niseme yaliyo moyoni mwangu. Nilikuwa nimekumisi sana. Natabika mwenzio, silali na kuwaza. Mbona hadi ilifikia hatua nikabidi nimwambie rafiki yangu, Mgalatia, mimi nakupenda. Nimemiss vitu vingi sana. Naomba basi unisikilize. Kingine ambacho kinafanya hadi nizidi kukumisi ni yale mahaba yako uliokuwa unanipa. Yaani imekuwa ni kama vile pigo kwa upande wangu toka tulivyoachana. Unaona hata jinsi nilivyokonda. Kilikuwa ninapata wakati mgumu sana. Kipindi ninapokaa, ninapokufikiria jina lako linapokuja akilini mwangu. Kusema ukweli Mgalatia, nakupenda sana. Lakini pia nakuahidi Mai, nitakuwa mpenzi mzuri kwako, nitakutekelezea kila kitu, nitajali, nitakupa vingi kikweli. Alafu pia na wewe Mai, usiwe naye mkorofi. Muda mwingine nakwambia nipo nyumbani na kazi afu unanuna bila sababu.
Sikia Nasma mpenzi wangu, na mimi nikwambia moyoni. Kiukweli toka umeachana na mimi silali kwa raha, sili kwa raha. Unaweza ukaona hata shingo yangu imeanza kunyorodoka, nimeanza kukonda kwa sababu ya kutokuwepo wewe. Unajua nimeshazoea masotojo sotojo fulani hivi, mara ukipita hivi umeingia sebleni, chumbani hivi, jikoni, umeniandalia baiti baiti kidogo, lakini kiukweli toka umeondoka sijawahi kufaidi kabisa. Yaani naiona kwanza nyumba kubwa, Alafu nikilala kitandani nakiona kitanda kikubwa, yani nashindwa kulala kwa raha, nateseka sana mpenzi wangu. Yani nimemisi utundu wako, alafu nimemisi sana ile staili yako pendo unayonipaga, ile staili ya bundi kakutoka kwenye uchawi. Unajua waga unaniacha hoi wewe mwanamke. Hebu tuache ujinga tukue bwana. Nimemisi vitu vingi sana, au hujanimisi mwenzangu?
Kikweli nimekumisi na nitasema zaidi ya mara kadhaa, nakupenda. Nakupenda Mgalatia.
Basi njoo nikuhug.
Ni jambo la heri sana kuona mmepatana tena. Shem, mi sikupenda kabisa kuona ugomvi wenu ukiendelea. Nimefurahi kwa kweli. Mnapendezana. Sitegemei tena mtakuja mkwazane. Nasma, usimuuzi tena Shem. Shem, mi nadhani tutaonana tena. Niwaache muendelee mkifurahi. Kwa heri Nasma.
Haya Shem. Sasa sikia mpenzi wangu, twenzetu nyumbani, umeelewa? Ya ukanipe mahanjam, sio mahanjam, mahanjumati.
Hello guys, mambo zenu.
Wewe mkaka unayeniangalia hapo, mambo.
Natumai umefurahia kuangalia filamu zetu katika Mgalatia Channel.
Sasa cha kufanya
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Mgalatia
Kulike.
kushare,
na kucomment channel yetu pendwa.
Tunawapenda wote.
tunawapenda wote.